Mkoa wa Geita ni miongoni mwa mikoa ambayo ilikuwa imeathirika sana na nguvu ya kandarasi. Kwa mpaka hapa walipofika ni kwa sababu ya nguvu kubwa ya mkuu wa mkoa kuvunja zile nguvu za kandarasi. Kwa pale mnapotafuta kikundi, mnadhani ni kikundi ambacho kinaenda kutusaidia Force Account, kumbe nyuma kuna mkandarasi. Kwa tunavunja tena, tunatafuta kikundi kingine. Ndio maana maeneo mengine ilibidi mkuu wa mkoa atumie influence kutoa vikundi vingine kutoka mikoa mingine ya Simiyu. Ndio sasa hawa wakaanza kushusha bei. Na hii delay ilikuwa ni delay kuhakikisha kwamba hata kama tutachelewa, kwa sababu mkoa tumeusoma na peculiarities, na tukasema ni bora tuchelewe kwa kiwango fulani, lakini tupate kitu chenye thamani bila kupoteza fedha. Kwa walau sasa hivi baada ya kwenda vizuri, sasa wameelewa kwamba tuko serious, tunataka value for money. Ndio maana umeona sasa kwa ndani ya wiki mbili tatu wameanza kukimbia. Hata mkurugenzi ukimuuliza hawezi kuwa na nguvu na system ilivyokuwa inacheza ndani ya mkoa. Kwa ukienda wilaya fulani unakuta tayari wale watu walishatanguliza nguvu kule.
Kwa hiyo ina maana kwamba system ni kwamba watu walikuwa wanajua kwamba hii ni kandarasi, lazima fedha zinaingia. Kwa hiyo watu walitengenezea caucus yao maalum. Sasa kwa nini msiseme hii mapema? Kama kuna watu wanataka kutuhujumu, maanake sisi ndio nini? Ndio watu tutakaoathirika. Tusikubali hata kidogo. Kama kulikuwa na mwanzo nyuma, kuna tabia za michezo mingine ilikuwa inafanyika, sasa michezo hiyo haipo tena. Nishukuru kama mmeona kwamba jambo hilo na mmeanza kuvunja utaratibu, ni vizuri sasa twende katika kuhakikisha value for money inafanyaje, inapatikana. Otherwise quality ya ujenzi inaenda vizuri. Speed sasa katika muda huu ambao tumeshavunja hiyo nani, nimesema nguvu ya wakandarasi mwanzo walikuwa wanaingia kwa milango mingine isiyokuwa rasmi. Hakikisheni sasa hii kazi ya hapa inakamilika. Na leo hii ninapozungumza ni tarehe ngapi? Tarehe 12. Natoa grace period ya mwezi mmoja mpaka tarehe 12 mwezi wa ngapi? Wa sita. Nataka jengo hili, majengo haya yote ni yakute nini? Yamekamilika. Sawa jamani?
Pia mheshimiwa, tutapata majengo mawili ya ziada kwenye Force Account. Badala ya matano kutakuwa na majengo 7. Na tumehakikisha kwenye vituo vyetu vipya kunakuwa na duka kubwa la dawa. Watu wenye bima za afya mbalimbali, wananchi ambao wanahitaji huduma wawe wanapata kwenye sehemu za serikali. Pamoja na buffer stock ambazo zitakuwepo sawa sawa na agizo la Mheshimiwa Rais, tuhakikishe kwamba kunakuwa na akiba na dawa zinapatikana kwenye zahanati zote zinazozunguka katika mkoa wetu.
Kwa hiyo.